Sasa ninao majina ya wachangiaji na tutaanza na Mheshimiwa Khadija Hassan Aboud, atafuatiwa na Mheshimiwa Joelson Luhaga Mpina, Mheshimiwa Rashid Shangazi ajiandae.
Kwa kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuipongeza Wizara ya Biashara na Viwanda kwa kutuletea kuridhia itifaki hii ya SADC. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawapongeza wote hapo wizarani kwa tu inakwenda kunufaika na fursa nyingine katika dunia yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakubaliana na mapendekezo ya kamati kwa kuishauri serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya nchi tano ambazo hazijaridhia azimio hili na Tanzania imo. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii tunakwenda kuridhia azimio hili kwa manufaa ya nchi yetu, manufaa ya Watanzania, manufaa ya wafanyabiashara wetu watoa huduma mbalimbali katika nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutanufaika na fursa mbalimbali zikiwemo biashara za huduma kama vile elimu, afya, usafirishaji na mambo mengine yanayohusu kutoa huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, limezungumzwa hapa suala la kwamba tutapata fursa ya kukitumia na kukieneza Kiswahili katika ukanda huu wa SADC. Ushauri wangu kwa serikali, tuitumie vyema fursa hii ya uwekezaji kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania na vijana wetu ambao tayari ni weledi wa lugha ya Kiswahili, na tuhakikishe Tanzania tunaendelea kukihakikisha Kiswahili ni cha Tanzania, kuepusha soko hili likatekwa na nchi nyingine wakajifanya wao ndo wakuu wa Kiswahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashauri tuendelee kuhamasisha vijana wetu kutumia fursa hii ya ajira kwa soko la kueneza Kiswahili kwa fani mbalimbali, ualimu, ukalimani, uhadhiri na mambo mengine ya kuandika vitabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakwenda kunufaika pia na fursa nyingine kwa upande wa mazingira, lakini tutanufaika pia kwa fursa za watoa huduma ikiwemo mawasiliano, ikiwemo elimu, afya. Nashauri serikali tuweke mazingira mazuri kwa watoa huduma wetu tulio nao, na serikali kuanzisha kitengo maalum ndani ya wizara cha kuibua fursa ambazo watakwenda kuwekeza katika hizo nchi nyingine za SADC, kwa sababu isiwe wao wanakuja kwetu tu kutumia fursa zetu, lakini sisi hatupati kwenda. Ni vyema sasa tukawasaidia wafanyabiashara wetu hawa wa huduma namna ya fursa zilizokuwemo kwenye nchi za wenzetu za SADC, ili tuwe tunabadilishana uzoefu na maarifa. Wao wanakuja na sisi tunakwenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukifanya hivyo na sisi tutajitangaza zaidi kwa fursa mbalimbali za uwekezaji katika nchi nyingine za SADC. Mheshimiwa Mwenyekiti, tusaidie kuwawezesha kimitaji wafanyabiashara wetu watoa huduma, kwa sababu bado kuna hili tatizo la mitaji ya kutosha. Tuwasaidie namna ya kupata mitaji katika mabenki ili na wao waingie kwenye huu ushindani kwenye kuwekeza katika nchi mbalimbali za SADC, ili tupate hayo manufaa na sisi ya kuingia kwenye SADC. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukifanya hivyo wafanyabiashara wetu watoa huduma watakuwa na wao na ujasiri, watakuwa na uelewa na uweledi wa kuwekeza na watatoka woga, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu wakati mwingine ni hofu tu, lakini tukiwatoa hofu, tukawapa elimu, tukawapa maarifa ya kuingia, wataweza kuingia kwenye ushindani huu wa soko la kutoa huduma za mbalimbali katika nchi za SADC. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nashauri Tumeachwa nyuma, twende sambamba na hali ya mabadiliko ya dunia ya sasa ili kuibua fursa za uwekezaji kwa wananchi wa Tanzania, fursa za ajira, fursa za masomo na fursa nyingine za kuinua uchumi wa nchi. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Hadija, tunakushukuru. Mheshimiwa Joelson Luhaga Mpina atafuatana na Mheshimiwa Rashid Shangazi, Mheshimiwa Mohamed Issa ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa nafasi ulionipa na mimi niweze kuchangia kuhusu hii itifaki ya huduma ya biashara za huduma ya SADC. Lakini awali ya yote niwapongeze sana wabunge wenzetu, lakini na baadhi ya mawaziri ambao wameteuliwa na wengine wamebadilishiwa nafasi zao, na kwamba sasa tunawatakia kila laheri wakale hicho kiapo ili waje hapa bungeni tufanye kazi za wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia soko la SADC tunazungumzia soko kubwa sana, soko ambalo nchi yetu ni takriban inauza bidhaa na huduma katika soko hilo zaidi ya trilioni 4.5 kwa mwaka. Mfano tu mwaka 2022 mauzo yetu katika nchi za SADC tumeuza zaidi ya trilioni 4.5. Kwa hiyo unapoliendea soko la SADC unaliendea soko ambalo ni soko kubwa, ni soko ambalo tunalitegemea, ni soko ambalo ni la pili tu kwa ukubwa katika masoko ambayo tunayauzia bidhaa zetu, ikitanguliwa na Asia na masoko mengine. Masoko mengine kama la East Africa, la Europe, AGOA na masoko mengine. Kwa hiyo ni lazima tulifikirie kwa umakini mkubwa na tuhakikishe kwamba tuko vizuri. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia hii itifaki ya biashara ya huduma, yani Protocol on Trade in Services ya 2012, kabla hatujakubaliana kulizia, ni lazima mambo fulani tupewe majawabu sawa sawa. Moja, lazima tujiulize kwa nini azimio hili tangu lisainiwe na wakuu wa nchi mwaka 2012 leo ni miaka 11 halijawahi kuliziwa. Sababu zilizosababisha lisiliziwe ni nini kwa miaka yote hiyo 11 na mazingira yaliyokuwepo? Azimio hili lilisainiwa tarehe 18 mwezi wa 8 2012. Sasa mpaka leo miaka 11 ndio linaletwa hapa bungeni. Kwa nini? Kwa nini halikuletwa kabla? Lakini tunajua katibu mtendaji wa SADC alikuwa ni Dr. Stergomena Lawrence Tax ambaye anatoka Tanzania, ndiye aliyekuwa katibu mkuu wa SADC, katibu mtendaji wa SADC katika miaka yake toka mwaka 2013 mpaka mwaka 2022 na leo 23 akiwa kule wakati ule. Azimio hili halikuwahi kuletwa bungeni wala halikuletwa kuidhinishwa na bunge. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alisaini hii itifaki mwaka 2012, amekaa madarakani miaka 4 mpaka mwaka 2015, hakuwahi kuleta hili azimio ndani ya bunge liliziwe. Aliyelisaini hakuwahi kulileta hapa bungeni.